Na mtazamaji wa Manara TV, nipo na Mheshimiwa Babu Tale, mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria hapa msibani Leaders Club kwa ajili ya kutoa salamu za mwisho kwa Zuchu Zuchelwa ambaye alikuwa mfanyakazi wa Millard Ayo. Habari yako?
Nashukuru alhamdulillah.
Pole kwa msiba.
Asante na pole tu sote.
Babu Tale, kwanza nikizungumza na wewe, Zuchu ni mmoja kati ya tasnia ya habari ambayo imepotea, na wewe ni miongoni wa vijana ambayo umepambania ndoto kubwa ya watu wengi sana kukua mpaka sasa hivi. Unaweza kuzungumza lolote kuhusiana na msiba huu ambao wa Zuchu Zuchelwa umetokea siku ya Ijumaa?
Kikubwa unajua ni kazi yake Mola, eh? Mwisho wa siku nasema Mwenyezi Mungu amechukua kile kilicho chake, lakini mimi nikizungumza kuhusu Noel namjua kwa sababu nilikuwa ameniona si chini ya mara tatu mara nne akiniambia bosi, na picha zako iko, lakini mimi na the way alivyokuwa na nidhamu nimejua juzi kama aliondoka Millard Ayo baada ya Millard kupost, lakini mimi nimekutana naye hapa katikati akinipiga picha na bado naziona kwenye account ya Millard. Lakini pia nilishawahi kufika sehemu hatukuwa hata na mpiga picha, yeye akatokea akapiga akatuma. Alipenda kazi yake. Vijana tuna utaratibu wa kutokupenda kile ambacho tunakifanya. Zuchu ameondoka, lakini unaona tumejazana wengi. Mimi nilikuwa leo ni siku na tunakabidhi mwenge kutoka Morogoro kwenda Chalinze, lakini nikakimbia nikasema hata na mimi nije ni show last respect kwa Noel. Na kikubwa ambacho kimenifanya nije ni ule wema wake kwangu. Kuna siku nilikuwa tumekutana Dodoma, alikuja akanipiga picha ambayo it was very unique. Akaniambia, bosi, hii picha yako nimekupiga, sikuwa nimeona, lakini hiko unamuona huyu kijana anapenda kazi yake. Kwa hiyo sisi ambao tumezaliwa maisha ya kukimbizana, ukimuona mwenzio anapenda kazi unasema huyu naye ni miongoni mwa timu yangu. Lakini kingine ni kwamba kilichonileta ni kupata thawabu ambazo Mwenyezi Mungu ametuelekeza, mtu akifa tukamzike. Kwa hiyo nimekuja kutengeneza sehemu ambayo hamna mtu anayekufa akakosa mtu wa kumzika, sio? Kwa hiyo mimi nimekuja kupata pia ni sehemu ya thawabu. Yeah, ni hiyo.
Umezungumzia haukuwahi kufanya naye kazi, lakini mara kadhaa akikutana na wewe huwa anakupiga picha. Kipindi ambacho umewahi kukutana nayo, tabia gani hasa ambayo Zuchu Zuchelwa alikuwa nayo?
Na ile mimi hakuwa mshikaji wangu. Akinipiga picha, boss, samahani, picha zako hizi. Au nisizione atanifanyia tu sign, nitaziona kwenye account ya Millard Ayo. Ndio maana nakwambia nimegundua hafanyi kazi kwa Millard baada ya Millard kupost. Lakini hajamaliza mwezi tangu anipige mimi picha. Na nikaiona kwenye account ya Millard. Ndio maana nasema hivyo. Yeah.
Lolote la kuambia vijana ambao sasa hivi wapo kwenye industry ambayo Zuchu Zuchelwa aliwahi kuifanya, na umezungumzia tabia zake, la kuambia kupitia kamera za Manara TV?
Vijana tupende kile tunachokifanya. Zuchu ameacha mfano mkubwa. Yaani tunawaona wengi ni washikaji wa Zuchu, si ndio? Na tunaamini kwamba duniani wapenda kupiga picha ni wanawake. Ndio maana hata kwenye msiba wa Zuchu wanawake pia ni wengi, kwa sababu ndio watu ambao wateja wake wa kuwapiga picha. Lakini at the end of the day sisi kama sisi tusiache kumwombea, tusikimbilie kuona amekufa basi tuje tufanye photoshoot na nini hapa msibani. Tumuombee mwenzetu, ni hilo tu.
Asante sana.
Sawa.